Enyi vijana, kila kizazi lazima kipate kiongozi mpya mwenye nguvu na hekima. Leo mnaingia katika msitu huu, mahala ambapo waganga wakuu wote hujaribiwa. Kila mmoja wenu anapewa siku 7 za kujifunza nguvu za mitishamba na siri za msitu huu. Yule atakayevuka majaribio yote bila kuvunja sheria atachukua nafasi yangu. Msitu huu haupendi unyonge. Atakayevunja amri hatorudi salama. Nendeni. Lidemele mpene, tulidemele mpene, tulidemele mpene, tulidemele mpene, tulidemele mpene, tulidemele mpene, tulideme.
Hivi kwa nini wametukataza kuweka kambi karibu na kijiji mpaka wameamua kutuleta huku katika huu msitu? Huu msitu una nini?
Yaani mimi mwenyewe najiuliza hapa wewe. Maswali mengi.
Labda kuna simba
Ni huyu
au wanyama wa ajabu. Sasa sikilizeni, ikitokea mimi nimekufa, mkaseme mimi nilikuwa shujaa.
Huu msitu unatisha, inabidi tuwe makini sana.
Ni kweli, na hili pia huenda ni jaribio letu la kwanza, kwa sababu yale maneno ambayo amesema mkuu sio ya bure, lazima itakuwa yana sababu. Inabidi tuwe makini sana na tufate ile kauli yake ambayo amesema. Kunahitajika ujasiri na kujiamini.
Sikilizeni, mjua hata hii miti ina roho na inatufuatilia pia. Kwa hiyo kuweni sana makini.
Huyu naye huyu kwa kutisha tisha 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 wenzake huyu. Ajambo.
Nisikilizeni niwaambie, haya ni mashindano, lakini tusipokuwa pamoja humu ndani hatoki mtu. Kila kitu kipo humu ndani ni cha hatari. Kwa hiyo jueni kabisa, inapaswa tushirikiane ili tuweze kuwa salama.
Bila shaka hii dawa hii ni ya presha na kisukari. Pili, kusema kweli mimi nimekuja huku kwa ajili yako wewe, na nitakupambania uwe mganga mkuu endapo tu utakubali ombi langu nilokuambia kule kijijini.
Naomba unisikilize Kibara, mpaka nimeingia humu najiamini na najua nini nafanya. Nipo hapa kupambana na nina imani mimi ndio nitakuwa mganga mkuu. Kama wewe hauna tamaa na hiki kitu ambacho kimetuleta huku ni wewe, ila mimi sitaki kusikia wa ujinga wako. Nipo hapa kujua dawa na tiba zake. Hii inatibu nini? Hii inatibu nini? Ndio kilichonileta huku, na sio mapenzi.
Pili, hata mimi niko tayari kukupambana na wewe.
Umenielewa?
Uranyemera gusa jewe umwana w'Ikigoma sindankwa ovyo ovyo, lazima ndakulonka gusa.
Tingira kune msitu guno, kila munu Kuronda uganga. Na uganga guno ni kupate nene. Mwana wa Mkamba, si munu yungi. Iwe kwa shari ama kwa heri. We Kaluma, Kaluma. Cho.
Vipi?
Wenzio umewacha wapi?
Sasa nimewacha pale.
Wewe. Kuna jambo nataka nikwambie. Jambo lenyewe nahitaji liwe siri.
Ongea Mkamba, ongea. Mimi mwenzako nataka nikakojoe bwana.
Nahitaji letu liwe hili Moja.
moja.
Tushirikiane.
Ndio ndio.
Kushinda uganga. Mimi niwe mganga mkuu. Wewe utakuwa mganga msaidizi. Kwa sababu wewe huna uganga.
Hapo hapo kwenye uganga mkuu hapo. Wewe ukishakuwa mganga mkuu, nitafutie dawa ya kukojoa.
Sawa.
Maana nakojoa sana. Sio huku tu, hata nyumbani. Yani mimi da nilikuwa kikojozi.
Ili nifanikishe lazima niwe na machawa kama hawa.
Hey! Nyi huyu kipipa.
Sasa wewe rafiki yangu unataka kuwa mganga, tena mganga mkuu, alafu unaogopa hivi?
Kwani mimi hapa nimeogopa?
Sasa naweza kueleza nini?
Nimechangamka tu. Alafu mimi basi unafikiri kipipa mimi kuwa mganga nimetaka basi? Wazazi ndio wamenilazimisha. Nenda nenda. Hapo kutoka pa kukauki kuku hapa, kutoka pa kukauki mbuzi hapa. Nenda. Yaani mimi mwenyewe hapo ningejua tu ningeendelea kufanya vibarua vya kulima tu.
Yaani sisi tunatafuta uganga kwa ajili ya kuwatibu watu. Wewe unatafuta uganga kwa ajili ya kuku?
So mimi wazazi wangu, kama wewe ndo tatizo lako ndo hilo unashtua shtua watu. Umenishtua.
Haya bwana. Tuachane na hayo. Kuna maneno ya kuongea kidogo kule. Tuanze tu kwa wenzetu.
Sawa.
Mkamba zagodo kibusha.
We ni nani?
Iko ambe gwadu.
Mbona sikuelewi?
Kibara, kwa nini unalazimisha kuweka mfupa kwenye chungu? Mtu ameshasema hakutaki, kwa nini unamng'ang'ania? Kwa nini hiyo nafasi usinipe mimi? Ili nikuonyeshe ni jinsi gani nilivyofundwa.
Hivyo wewe mwanamke, hiyo nafasi uliotumia kuja hapa, kwa nini hujaitumia kujifunza miti na tiba zake ili uje uwe mganga mkuu? Isitoshe, wewe sio mwanamke wa ndoto zangu. Mbona huku msituni tumekuja wanaume wengi? Kwa nini nafasi usimpe mwanaume mwingine na nisiwe mimi?
Kibara, mimi nakupenda wewe. Niko radhi kufanya chochote ili niwe na wewe.
Hebu acha ujinga, tuwafuate wenzetu walipo.
Sema ukitakacho na kitakuwa.
Nikitakacho mimi